Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me teacherd. Nimeulizwa, nimepokea maswali mengi kwamba jinsi gani ya kufungua YouTube channel, jinsi gani unaweza kwenda mpaka kufikia hatua zile za kulipwa. Yaani kiufupi ni kwamba leo ninaenda kukufundisha au namna ya kufungua YouTube channel, procedure zote, kupata subscribers, kupata zile requirements zote ambazo YouTube wanazitaka mpaka kufikia hatua ya kulipwa. Kama ndo mara yako ya kwanza, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment katika channel yangu. Na naomba twende hatua kwa hatua, utaelewa kwamba hatua zote ambazo YouTube wanazizingatia, vitu gani wanavyovitaka, ili twende pamoja. Kama unaangalia katika hii channel ni kwamba hapa hakuna account yoyote, ni kwamba ni kama mtu uko brain. Yani hapa nafundisha kwa mtu ambaye hajui na mpaka namalizia utakuwa umeelewa. Samani kuna kelele, niko sehemu ambayo ina kelele kidogo, lakini nitajitahidi ku maintain. Hapa nakwambia sign in. Nafikiri unaweza kuona hapa unabidi usign in ili uingie katika YouTube. Kwa maana ya kusign in inabidi uwe na Google au Gmail account au ile Google account ambayo mfano ukitaka kusign in hapa haiwezi kukubali kwa sababu watakudai uwe na Gmail account. Utakachokifanya kwanza tufungue Gmail account au tufungue account ya Gmail, ambapo utaingia katika Google yako na utaandika Gmail account. Hapa tunafungua Gmail account. Tutatumia maneno fake lakini tutaifungua account ambayo ni sahihi kabisa. Hapo tunapokuwa tumeingia katika Gmail account, utakuja tu moja kwa moja katika hapa Google account. Nafikiri kama unatumia smartphone tayari unayo Gmail account, lakini nakuonesha hizi procedure kwamba kama unayo usubiri mpaka pale utakapofika kwenye kuiconnect, right? Hii ndio tunafungua hapa kwenye Gmail account. Hapa kuna account mbalimbali, lakini sisi tuna use another account, right? Tuna choose katika use another account, ambapo katika use another account hapo manake ndo tutafungua account mpya. Create account. Hii hapa create account. Create account tutatumia majina ya kutengeneza. Kwa mfano tuseme samani, nitatumia jina lolote, tuchukulie Juma, right? Tutumie jina la Juma ambalo ni jepesi. Juma Juma Juma, right? Juma Juma ndio first name na last name. Unaweza ukaweka majina yako wewe. Kwa hiyo Gmail yetu tutatumia ni Juma Juma, alafu tuweke password. Imekataa, tutumie hii inataka JJ hii hapa. Ehe, password tunaweza tukaweka labda, ngoja tu imagine kwamba labda ni 098765. Tu imagine kwamba tuweke tengeneze password hapa. Tumeweza kuweka password ambayo inatuonyesha hapa tu save, labda unaweza ukasave kwa ajili ya kuikumbuka, lakini kama utataka kusave kwa sababu unatumiwa labda na mtu mbalimbali, basi hapa tuweke namba ya simu. Kwa mfano mimi nitaweka namba ya simu ya kwangu. Baada ya kuweka namba, watanitumia kodi huku ambazo nitabidi niziverify, na hapa ndo nazipachika hizo kodi. Hizi ndizo kodi ambazo wamezituma kwenye simu yangu, na verify hapa pap. Baada ya kuverify it means nitakuwa tayari nina account, maanake account ya Gmail nitakuwa nimeifungua. Hapa nitakachotakiwa kufanya ni kuweka email ambayo nafikiri itafaa, ambayo itakuwa kama ya yani email nyingine mbadala, lazima uwe na email ya pili. Nimeweka hapa email yangu, tuchukulie mwezi wa kuzaliwa Januari, tarehe tuweke tarehe 1. Hapa unabidi uweke taarifa zako ambazo ni sahihi, tusikie 2002. Gender tuseme huyu Juma Juma ni male, ni mwanaume, na apart from there tunakuja tuna next hapa, right? Baada ya ku next it means utakuwa tayari am in, utakuwa tayari unaingia katika account yako. Nafikiri hapa unaweza kuona tayari account ya Gmail umeifungua. Sasa hii ndio ilikuwa ndio hatua ya kwanza ya kuwa na account ya Gmail au kuwa na account. Sasa baada ya kuwa na account ndipo sasa tunaenda kwenye huku kwenye YouTube sasa kwenda kufungua ile YouTube channel. Ndio sasa procedure ya kwanza ilikuwa ni kufungua Gmail account. Nafikiri kama unatumia simu kubwa it means hili jambo ni la kawaida kwako. Kama unatumia smartphone hii lazima hii Gmail unayo. Kwa hiyo tayari unafikiri unaweza kuona hapa tayari tunayo hii Gmail account. Tayari tushakuwa na hii Gmail, wanatu welcome hapa Juma Juma, yes. Sasa tunatumia hii kuingia katika YouTube channel. Kwa mfano kama mimi hapa nitajoin moja kwa moja, nita click YouTube, right? Na nikiclick maana itanipeleka moja kwa moja katika YouTube. Nafikiri inafunguka sasa YouTube channel. Inafunguka YouTube channel ambapo sasa hapa ndipo tunaenda kuilink ile Gmail account inakuwa linked hapa katika YouTube channel au inakuwa linked katika YouTube na kuzalisha YouTube channel. Tunaambiwa hapa sign in, tunaambiwa sign in hapa, sign in hapa. Sisi tuna sign in hapa. Kisha sign in manake tuna sign in kwa kutumia hii, tuta sign in kwa kutumia ile Gmail yetu ambayo tumeifungua hapa karibuni. Kwa ina load, samahani mtandao hauko speed sana. Una load, ikiload inaturudisha kule kwenye Gmail ili tuichukue ile Gmail tuipachike katika ile nafasi. Tayari Gmail hii hapa. Tayari tupo na YouTube channel yetu ni hii hapa. Unaweza ukaiclick hapa. Tulipo sign in kwa hiyo tuna click hapo, una click katika hii icon katika picha hii na moja kwa moja inafunguka kama ifuatavyo. Na ikifunguka tunaenda kuijoin, yani kuiverify itambulike kwamba ni channel. Tunaenda kufanya verification. Baada ya hapo sasa tunaiclick hapa kama tulivyo click tena, maana mtandao ulikuwa unasumbua kidogo. Unakuja hapa create channel, create a channel, ndio sasa unafungua channel hapa, get started. Una click get started, una select, uta select hapo kwamba ni user as a customer user your name, unatumia jina lako hapa, kama ni jina lako una select. Baada ya kuselect, maana yake sasa wewe umekuwa part, yani umekuwa umetengeneza channel yako ya YouTube. Kama unavyoona hapo inatupeleka katika YouTube Studio, ambapo katika YouTube Studio ndipo unaenda kufanya setting za channel yako, right? Baada ya kufunguka hapa inatuonesha tufanye setting, kuweka sijui kuupload picha na nini na vitu vingine. Sisi tunasema na taarifa mbalimbali ziko hapa, sisi tunasema tuta set up baadaye. Kwa hiyo tuna ignore hiyo kwamba hizo setting utazifanya baadaye. Baada ya kuignore itaload tena kwa ajili ya kukurudisha katika YouTube. Tayari channel yako iko imefunguka. Nafikiri sasa unaweza kuona kwamba tayari umeshakuwa na YouTube channel na jina lako ni Juma Juma, hauna subscriber hata mmoja, no subscribers, lakini video hauna hata video hata moja, hauna playlist yoyote, hauna channel zingine ambazo umezijoin hapa, hauna kitu chochote. Kwa sasa hapa ndio starting point yako ambapo tayari umekuwa na hii. Ndio maana hapa wanakuambia kwamba upload videos, right? Wanakuambia upload videos. Turudi hapa home ambapo wanakuomba, wanakusisitiza kwamba upload video.
Ninaomba unisikilize kidogo hapa. Unapofungua YouTube channel, kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya, cha kwanza ni kwamba unahitaji kufanya verification, yani hii channel yako itambulike, iwe verified, ndio kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya. Sasa ni jinsi gani ya kufanya verification ili twende pamoja? Unakuja katika hii picha kwenye hapo kwenye icon ya picha yako ambapo ndio kwenye start bar hapo. Ukiklik hapo, mtandao wangu sio mzuri sana. Ukiklik hapo utakuja katika setting hii hapa. Baada ya kuklik hapo utahitajika uje katika setting ambayo ni hii hapa. Utakuja kwenye setting. Kwenye setting utakuja kwenye hii unaita channel and status features. Kwenye nafikiri unaona hapa. Unakuja kwenye channel and status, channel status and features. Una click katika channel status and features, utasubiri ita load for a period. Alafu ukiwa ina load namna hii itafunguka. Ikifunguka hapo itakuhitaji ufanye hii features that require phone verification. Hapo unahitaji kufanya verification video over 50. Kwa hiyo hapo na click katika hii chini hapa kwenye hii huu mshale. Kwenye huu mshale utashuka, utakuja hapa verify phone number. Hapo uta click hapo. Kumbuka tunafanya verification kwa ajili ya channel yako itambulike, yani iwe verified, itambuliwe kama ni channel, si kama yani itambulike kama ni channel ambayo inahitaji inaingizwa katika mfumo wa kuingizwa kwenye process zile za kutambulika na kutambuliwa. Yani utakachokifanya ukija step 1 hapo utaweka nchi ambayo nchi sisi tunaitambua ni Tanzania, iko hapo. Utaselect hapa kwamba unataka ile verification yako ije katika mfumo gani. Je, ije katika call au ije katika text? Kwa mfano sisi tunataka text me verification code. Unataka text hapo, utatia sasa namba yako ambayo unaitaka au ambayo unataka ifanywe verification. Baada ya mimi kuweka namba hii hapo nitasubmit. Baada ya kusubmit nitasubiri hiyo verification code. Nimeshatumiwa verification code, nitaiweka hapa ambayo ni verification code, nitaiweka hapo kwa ajili ya kufanya verifying. Wamesema ni 89 89 85 89 85 18 18, right? Okay, una submit hapo. Baada ya kusubmit, kinachofuata wanakuambia congratulations, your YouTube account is now verified, right? Kwa sasa hivi account yako ya YouTube imekuwa verified. Ukijaribu kurefresh kwa maana yake continue, unaweza kuona kwamba tayari account yako imeverifyiwa, yani imetambulika. Ukija maana yake uki retry to enter your, oh sorry, nime refresh ndio maana nimekosea. Tulivyorudi nyuma hapo, nafikiri unaweza kuona mwanzo tayari hii ishakuwa enabled. Kwa hiyo tayari inatambuliwa, tayari hii account imeshakuwa verified. Kwa hiyo channel yako sasa hivi ni verified na unaweza kuupload, hauna subscribe, hauna kitu chochote. Mimi kitu ambacho nahitaji nikwambie, baada ya kufungua YouTube channel, kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya ni kuanza kuupload video, right? Yaani vitu vya kuzingatia ili uweze kulipwa. Kwanza cha kutambua ni kwamba YouTube channel inahitaji ndani ya mwaka mmoja uwe tayari una ndani ya mwaka mmoja uwe na subscriber 1000, uwe na masaa 4000 ndani ya mwaka mmoja, subscriber 1000 na masaa 4000. Baada ya kuipata vile vitu ndio sasa unakuwa monetized. Nikisema monetized namaanisha kwamba utakuja, maana yake utatambuliwa kwa kuja katika, utaingizwa katika mfumo wa malipo hapa kwenye monetization. Monetization ndio utakapokuwa umeingia katika mfumo wa kulipwa, kwamba utakuwa video yako sasa zimeingizwa katika huu mfumo. Nafikiri ukiangalia hapa 0 subscriber, hapa public watch hour ni hizi hapa. Sasa wanakuambia To get hii lazima ufikishe haya masaa ndio uwe monetized. Kwa hiyo hivi vitu ndio vinakurequire kwamba upate subscriber 1000 na masaa 4000. Sasa unavipataje? Cha kwanza kabisa ili uweze kupata au haya subscriber 1000 na haya masaa 4000, cha kwanza ni kuanza kuupload video. Cha kwanza ni kufanya kuupload video, ndio kitu cha kwanza cha kuzingatia. Na kitu cha kufanya hapo ni sasa kuna vitu vidogo hapa nataka ni share na wewe. Ili uweze kufanikiwa katika kuwapata au subscribe 1000 na masaa 4000, lazima uwe na vitu vifuatavyo. Cha kwanza kabisa lazima uwe una upload video mara kwa mara. Yaani lazima uupload at least kwa wiki, hata kila siku upload video. Lakini kitu cha pili lazima, mfano mimi nakuonesha jinsi ya kuupload video hapa. Nachukulia kwamba ninataka ni upload video hapo, naweka video yangu na select hapo. Nina select hapo alafu kisha na select file, ambapo kuselect file maana yake ninaenda katika kwenye nani zangu hapa, video zangu ambazo najua ninazo. Kama wewe tayari ushatengeneza sasa video zako, unatafuta. Kwa mfano mimi video ambayo naweza nikaweka hapa, yes, imagine labda nataka ni post video hii hapa. Hii hapa na post. Yani manake hiyo ndo namna how to post video, ambapo ili upost video ndo na post hivyo. Ikisoma hapo, ili upate subscriber na tuseme na subscriber wengi ambao kuanzia 1000, lakini pia upate na masaa. Cha kwanza lazima upload video ambazo kama hivi ninavyokuonyesha jinsi ya kuupload video. Lakini mbali na kuupload video, lazima uupload video ndefu. Kwa nini video ndefu? Ili upate masaa mengi, ufikishe yale masaa 4000. Lakini lazima uwe na kitu kinaitwa, lazima kwanza uwe na content. Unajua unapokuwa una upload video, sio tu ku upload video, lazima uupload video ambazo watu wanazitafuta. Unaona? Kwa mfano ukifungua katika Google hapa, ngoja uone hapa. Ukifungua katika Google hapo, unaona katika Google hapo ukaandika jinsi, unaona kinachotokea, jinsi ya kutoa mimba, kupata TIN number, kupika keki, kupunguza tumbo, kupata mimba kirahisi. Hivi vitu ndivyo watu wanavisearch frequently, ndio vitu watu wanavitafuta mara nyingi. Ya jinsi ya, mfano andika kupata, jinsi ya kupata namba ya NIDA, jinsi ya kupata TIN number, jinsi ya kupata TIN number, jinsi ya kupata, unaona, jinsi za kadhaa haiji sawa. Andika mfano, tuache hiyo, andika mbinu hizi ndio zile kite mbinu za biashara, mbinu za kufundisha Kiswahili, mbinu za kufaulu mitihani, mbinu za ufundishaji. Hii ndizo zile kite ambazo zile starting point watu ndizo wanazozitumia. Kwa hiyo lazima uhakikishe una select zile key terms ambazo watu wengi wanazitafuta. Kwa mfano unapoandaa, unapotaka kupost, maana yake mfano useme una video yako umeandaa labda ni ya mapishi, andika jinsi ya kupika, unaona, jinsi ya kupika keki, kupika mandazi, kupika chapati, labda si jinsi ya kupika pilau. It's our video title. Unaandika jinsi hapa, title yako utaandika jinsi ya kupika. Hapa nakuonesha namna ya kuweza kupata, yani kupata wale, kupata zile tunaita nini, watu wa kusearch na wakupate haraka, right? Kwa nini watu unaona una video yako haionekani, au jinsi ya kuiweka ile video yako ionekane haraka. Sasa kwa sababu video yangu mimi ni ya kujisomea, tufanye hivi, jinsi ya kusoma, bila kusahau, sawa? Jinsi ya kusoma bila kusahau ndo na pia kwanza unaweza kutumia kama hiyo kwa mfano. Kwa hapo utapachika kwamba ile video yako utasema jinsi ya kusoma bila kusahau.
Right, hapa uweke title kwamba ni jinsi ya kusoma bila kusahau. Ukishaweka hivyo video yako, kuna vitu vingi sana ambavyo vipo katika kuposti video, procedure zile ambazo unazipitia na nini. Unaona kwamba jinsi ya kusoma bila kusahau, hapo utaweka maelezo. Maelezo ya hapa ni unaelezea video yako inazungumzia nini, hatua kwa hatua. Alafu ukija chini yake, ukishuka chini utaweza kuchagua thumbnail. Thumbnail pia ni kitu kingine ambacho kinachangia video yako itazamwe haraka, yani kile kivutio, right? Hapa kama unayo ushaitengeneza au utahitaji nifundishe jinsi ya kutengeneza pia, hata YouTube pengine wanafundisha, unaweza ukaona. Kisha cha hapo lazima utashuka chini tena katika posting zako, utahitajika kuweka, utahitaji kuweka labda, utahitaji kuweka vitu kadha wa kadha ambavyo vinajionyesha hapa. Kuna kuweka sijui select hizo playlist. Haya, kuna hii kwamba hii video umetengeneza ina maadhi yani chini ya miaka 18 nini, unaweza ukachagua kwamba sio, mara nyingi video waga sio chini ya umri wa miaka 18. Haya, unachagua kuna hii ambapo unaweza ukaselect hapa more option. Kwenye more option hapa utaona kuna inakuja option nyingine zaidi ambazo inabidi zote uzijaze ndipo uweze kuendelea mbele. Sorry, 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 kuna kelele kidogo hapo. Nafikiri hapa utahitajika labda kuweka hizi tags mbalimbali ambazo watu wanaweza kasearch vitu kama vile na wakapata video yako. Kwa mfano mimi zipo nyingi ambazo unaweza ukaweka hapo, hiyo ikiwa bila jinsi ya kusoma bila kusahau na vitu vingine kama hivyo hapo. Ukishafika hapo utakuja hapa kuipublish, utaweka hapa public, right? Alafu utakuja hapo utaipublish, manake umeipost, right? Ukiposti manake mtu sasa akisearch jinsi ya kusoma bila kusahau atakutana na video yako. Sawa. Kitu cha msingi ambacho nahitaji nikueleze sasa, wakati ikiwa video inataka kupost na vitu kama vile, kitu cha msingi ambacho tunatakiwa kuzingatia unapokuwa una upload video YouTube, cha kwanza cha kuepuka ni lazima uwe na content zako, yani uwe na ujumbe jumbe zako. Kwa mfano kuna watu kwenye YouTube wanafundisha mapishi, mambo ya muziki, mambo ya kufundisha tutorial mbalimbali, mambo ya katuni na vitu vingi. Kwa hiyo lazima uhakikishe una content yako. Kwa nini content yako? Mtu mpaka subscribe kwenye channel yako anakuwa ameona pale kuna kitu cha muhimu kinachomlenga. Make sure kwamba kuweza kumshawishi mtu asubscribe kwenye channel yako ni mchakato. Kwa hiyo lazima uwe na content ambayo inavutia. Ndio maana nikasema lazima uwe na kitu ambacho mtu atasema kwamba lazima nifanye. Sio unachukua ueleweki kama ni mziki, ueleweki kama ni, lazima uwe na content moja ambayo imebezi katika sehemu moja. Kama ni mziki, kama ni mapishi, kama ni elimu, ubezi hapo hapo. Lakini kitu kingine ambacho ni cha kuzingatia unapokuwa unaendeleza YouTube channel yako, epuka kukopi kazi za watu. Unakuta mtu kapita kwenye channel ya Millard Ayo, ka download video yake, kaposti yeye. Mtu kafika kwenye labda kwa Diamond, amedownload wimbo wake, anautumia, au unaona video ile imesha post hapa tayari, kwa hiyo tayari umeshaanza umepost, right? Sasa unakuta mtu kapita kwenye video labda ya Millard Ayo, nani kapita kwenye wimbo labda wa na labda tuseme ni kwa Diamond au wimbo wote anaopost yeye, ile ni kosa. Kwa sababu gani? Utakuja katika kipengele kimoja kinapatikana humu masuala ya copyright strike, utakuja kukamatwa kwamba umekopi kazi za watu. Kwa hiyo yale masaa yako ambayo yanatazamwa kwenye video zako yatakuwa yanapelekwa kwa yule mlengwa mwenye ile video. Kwa hiyo epuka kukopi kazi za watu, fanya kazi za kwako wewe kama wewe, right? Lakini pia vitu vya kuzingatia ili upate subscriber sasa, cha kwanza ndio hiyo, kwanza fanya content inayopendwa zaidi na watu. Angalia content ambayo watu wanaipenda sana, ambayo mtu akiingia tu moja kwa moja na search ile, au si lazima, kwa sababu utagundua kwamba watu walishafanya, lakini kuna vitu vingi vya kufanya.
Kwa ili upate subscriber haraka ndani ya mwaka mmoja, upate yale masaa 1000 pamoja na zile nani, upate subscriber 1000 na yale masaa 4000, lazima ufanye kile kitu ambacho kinapendwa zaidi, mtu akiingia YouTube ana search ili afike kwenye video zako. Lakini pia share kazi zako katika magrupu, katika social media mbalimbali, kama unayo WhatsApp, unazo Facebook, unayo wapi, share zile kazi zako. Ile link ya kazi yako share kwa watu, waambie jamani, naombeni msubscribe channel yangu hivyo. Mwisho wa siku watu wanavyozidi kusubscribe na watu wanavyozidi kutazama inazidi kwenda viral, yani inazidi kupata watu mbalimbali. Hata utashangaa mtu anatazama video hata ambaye humfahamu, right? Lakini fanya video nyingi kwa siku, kuupload video hata yani kama una uwezo ndani ya wiki una upload almost every day, una upload video. Kuupload video nyingi kwanza kuna kutengenezea masaa yanapatikana haraka, lakini pia unaonesha ile presence yako kwamba nipo, right? Kwa hiyo unaonesha kwamba upo katika nanili, yani unapatikana. Lakini pia tumia hizi search engine kama YouTube yenyewe. YouTube kama YouTube inaweza ikatumika kama search engine, yani kutumia search engine keywords zile, kwamba tumia maneno yale ambayo watu wengi wanayatumia kuya search. Kwa mfano kama tuangalia pale jinsi ya kufaulu, jinsi ya kusoma bila kusahau. Kwa hiyo ukiingia pale katika YouTube andika maneno, angalia video yako inahusu nini, alafu angalia title kwa kuisearch pale kwamba je, ina uwezo kuwa inaingiliana pale, right? Ndio kitu cha kuzingatia. Lakini pia utengeneze, nimesisitiza kutengeneza video ndefu ambazo zitakusaidia kwamba zitatazamwa na zitakutengeneza masaa haraka. Kuna vitu vingi vingi. Mimi nitamani tu nishare na wewe kwamba uone jinsi gani ya kuwa, au kwa mfano sasa tu search ile video yetu ile ambayo tumetengeneza, ile video ambayo tumeitengeneza, je, ita display hapa? Haya, tulivyoandika hapa jinsi ya kusoma bila kusahau. Hii hapa jinsi ya kusoma bila kusahau. Video yetu imesha display hapa. Kwa hiyo mtu atatafuta, lakini atakuja kuikuta video yetu hii hapa, hii hapa. Tena ina quality ya 4K, jinsi ya kusoma bila kusahau, Juma Juma no subscribe. Lakini video yetu hii hapa. Umeona? Na iko hivyo. Kwa hiyo umeona imetokea mwanzo. Naweza nikakuelekeza jinsi ya kufanya video yako iwe ya kwanza hapa, kuirank ili mtu atakapo search tu anaanza na video yako. Kuna vitu vingi ambavyo naweza tukaelekezana. Nitategemeana na comment, lakini pia na namna. Lakini video yetu ndio hii hapa, imeonekana kabisa ya kama ya nne tu kutoka mwanzo. Mimi niseme tu kwamba sina maelezo mengi, ila nimekuonyesha jinsi ya kufungua YouTube channel na vitu vya kuzingatia na hatua kwa hatua ufanyeje ili uweze kufikia malengo. Na niseme mimi kama Teacher D, nafikiri unaweza ukaona video zangu ni hizi hapa. Video zangu hizi hapa zote ambazo unaziona hapa juu, hizi link zote hizi. Mimi nadili channel yangu inadili na masuala ya kufundisha, na nikuombe kama ndo mara yako ya kwanza, nikuombe usiache kusubscribe kwenye hii channel yangu ambayo ndio hii hapo video imefunguka. Ngoja utaona. Hii hapa ndio channel yangu Teacher D, nafikiri unaweza kuona, na nikuombe ubonyeze hii alama ya subscribe namna hii, kisha ubonyeze hii alama ya kengele kwenye channel yangu ili tuweze kuendelea kupata update na kisha bonyeza hii all, alama ya kengele, kisha bonyeza all, ambapo utakuwa unapata update na taarifa mbalimbali kuhusiana na channel yangu. Kama umeenjoy na hii video, nikuombe ufanye kitu kama hicho. Lakini kama kuna swali lolote juu ya kufungua YouTube channel, jinsi ya kufanyaje, naomba niulize, na najua ukiniuliza tutapeana majibu, kwa sababu na mimi nilianza nikiwa sijui, sijakuwa mbali sana, lakini tayari nimesogea. Kwa hiyo nishajifunza vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na swala la hii YouTube channel. Kwa hiyo chochote kuhusiana na hatua kwa hatua mpaka kulipwa, tayari mimi nishakuwa monetized na tayari video zangu zimeshaingizwa kwenye mfumo wa malipo. Kwa hiyo tayari nina ABCD kuhusiana na hii YouTube channel. Sina mengi zaidi. Is me Teacher D. You are only welcome.